Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame tukaribishe wale wanatazama katika YouTube, kwa Facebook. Tusimame. Sasa tunashangilia, mtawaonyesha tafadhali vile wanashangilia, sio mimi tu, in Jesus name. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuweke mikono pamoja tuwakaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Tuwakaribishe. Haleluya. Tunaweza kuketi sasa. Amen. Kwa heshima ya Bwana, nataka kuleta neno la Bwana kwa upesi tu. Nitaweza kukimbiza kwa sababu ya muda. Ila ninataka kila mtu aelewe, na tafadhali usikilize. Usikilize kabisa. Venye unaweza copy kwa akili yako, unaweza hubiri mahali pengine. Huko nikuo guthikiria kiugo kia Ngai. Amen. Na ni vyema kumuita Mungu mwenyewe. Na mwimbaji alisema iteni Mungu. Amen. Jehova aitwe nani? Amen. Kama wakati wa Karmeli, mtumishi wa Mungu alisema iteni Mungu wenu, labda ameenda kulala kidogo, labda ameenda safari, aitwe Mu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Kwa sababu tukimuita Mungu atafanya kama Mungu, atafanya akiwa Mungu. Lakini tukimfananisha na mambo mengine, maana tunapitia mambo mengi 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 mpaka tunafanya vile tunataka, tunakosa kufanya vile Mungu anataka. Haleluya! Tunaingiza mambo yetu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine tunaangaliaga saa ingine tunaona mtu hata saa ile tunaimba kuri undu ukoretwo ukimakia muno. Saa ile hata tunaabudu unaona mtu ni kuomba, si kuomba. Kuna mambo ni ngapi? Mambo ni mbili. Kuna wakati wa maombi. Maombi ni kudikiria mambo. Ninataka hivi katika jina la Yesu, juu ninajua unaweza. Katika jina la Yesu ninapinga kila hali. Hiyo ndiyo maombi. Haleluya. Lakini worship ni kama Kikuyu ni guthathaiya, Kiswahili ni kuabudu na Kiingereza ni worship. Maana yake mtu akiworship hakuagi na utaratibu fulani, hakuagi na nia ingine, hakuagi akichanganya mambo mengine. Siku moja nitafundisha worship. You can see somebody amepiga magoti na machozi inatoka, si kwamba ni kujihurumia, ni kuona ukuu wa Mungu na baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa neno la Bwana kwa upesi. Dennis. Kwa neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi, kwa sababu kuna mambo mengi nataka tuelewe. Mambo yenye tunapitia, ile kitu tunafaa kufanya ni kuitia jina la Bwana. Kuitia nini? Kuitia jina gani? Jina la Bwana. Jina la Mungu, maana ni nguvu yetu. Jina la Jehova linafanya makubwa. Nataka tuingie kwa neno la Bwana katika Zaburi 29 tuanzie 1. Zaburi 29 tuanzie 1. Ujumbe nilikuwa na ingine lakini imebadilishwa nikiwa hapa. Hiyo nilikuwa na hiyo ya nimewaambia lakini imebadilishwa nikiwa hapa tu. Aya, Zaburi 29 verse 1 inasema aje?
Mpeni Bwana, enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Ifikishe hapo. Haleluya. Wakati unaangalia mimi sasa, wachana hapo mbele nitakupeleka. Kuabudu Mungu, kuna njia nyingi za kuabudu Mungu. Dakika 5 nielezee hapo. Kuna njia nyingi za kumwabudu Mungu. Si kuinua mikono peke yake. Haleluya. Unaweza abudu Mungu na akili zako, kutafakari ukuu wake. Unaweza abudu Mungu kwa njia ya kutazama mbinguni. Unaweza angalia mbinguni uanze kuona mawingu vile inakaa, ni yeye aliumba. Na utakuta umeinua mikono bila kujua.
Kwa sababu umeona wewe si kitu mbele zake. Hallelujah. Praise the Lord. Unaweza kumwabudu ukipiga magoti, unaweza kulia, kumwabudu kwa njia ya kulia, unaweza kumwabudu kwa matendo yako. Na wakati mtu anaabudu Mungu, unaweza sikia uoga ukiomba kwa watu wengine masioni, lakini wakati umeingia katika worship, worship inafanyaga mtu anakuwa na ujasiri mwingine, sababu worship inanyimaga mtu mawazo mengine ya kufikiria, ninafaa kufanya hivi ama sifai kufanya hivi. Hiyo kakatiba kanaondoagwo na worship. Unaweza ona mtu anainua mikono bila kuambiwa, sababu kuna level unaenda ukiingia. Ni kama mtu anaogelea, ni kama mtu anaingia kwa maji anaogelea, ako kwa upepo. Ni kama vile unaonaga ndege wa angani, wakati mwingine inafurahi, unaweza ona inaenda hivi, inasimama juu hivi. Si mnaona hivyo? Inafanya hivi saa ingine na imeweka mabawa hivi. Ni kumaanisha ni kama inaabudu. Kuna siku nilikuwa nafundisha samani tukiwa pale, na ninakufundisha kwamba hata miti, upepo huwa inaabudu Mungu. Unaweza ona miti inafanya hivi, inafanya hivi. Mtu anasema hii kuna upepo. Ni kuabudu. No, lakini unaweza kuta mtu saa ile badala ya kumwabudu Mungu vizuri kwa yani akiingia ndani kilindini bado amesimama. Ninakushukuru Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Ni wewe ulinipea hizi slippers, ni wewe ulinipea hii koti, ni wewe ulinipatia. Asante Mungu. Huyu amesimama tu, hapana. Kuabudu, mtu akiabudu. Angalia mtu kama Daudi, na yeye ndiye alikuwa worshiper. Daudi hakuwa na nyamaza, anaweza elezea Mungu, wewe ndiwe wombire matu. Na saa hiyo hanyamazi hivi, amekaa hivi, wewe ndio uliumba. Anaangalia kinyamete hiyo, anaangalia mpaka hiyo mawingu Mungu aliumba. Wewe ndio uliumba ile mawingu, wewe ndiye ulifanya hii miti imee, wewe ndiye uliumba ile mlima ninaona huko, maana haijatengenezwa hiyo. Hiyo that is worship. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ndiye uliumba hilo mbingu, na hapa katikati ukaweka hewa, na hapa kukawa dunia. Na ni wewe uliumba mpaka kusimu penye shaitani ataenda kukaa. Na huko chini ni wewe unajua kuna, na ni wewe unajua dunia yote imeshikiliwa na nini isianguke, maana tunajua huko chini ni maji peke yake. Ni wewe unakataa saga hii mbingu iteguke kama sufuria ikiwa juu ya mawe ianguke. Ni wewe una, hiyo ndio worship. Kuna mtu ameelewa kitu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tuambiwa tumwabudu kwa uzuri wake. Ambia jirani yako tumwabudu kwa uzuri wake. Haleluya. Kuanzia leo nafikiri kuna watu wataanza kubadilisha worship yao. Worship unaweza unaona mtu, kuna mtu huwa na saa ingine na worship akitembea hivi, hata saa ingine hatujui tukitembea hivi. Yaani unasikia tu una ujasiri, hauna uoga, hauna nia zingine, hakuna kitu kingine, hakuna wewe ni kitu, ni mtu ambaye huwezi, yani uko na uwezo wa Mungu, yani unasikia unataka Mungu asikie umefika. Hauna uoga, unatembea ukisema ni kama mtu anaimba saburi, ni kama mtu anaongea, ni kama mtu yani hivyo ukisema, ukisimulia wema wake, fadhili zake, vile anakukuta, unaweza angalia kidole. Mungu wewe ndiye ulinipea hii kidole, hata hii kucha ni wewe ulimea. Ukiulizwa hata wewe hujui kucha yako imeingia kiasi gani unless umesoma katika shule. Ni wewe Mungu uliweka hii, na ni wewe uliweka hii size. Na kuna yani worship ni kuongea maneno mazuri kwa Mungu. Hata unakuta unainua, ni wewe ulinipatia hata nywele. Kuna wengine hawakumea nywele, kuna wengine Jehova wanatamani kumea bwe hawajamea. Mimi yani unaanza kuongea mambo mazuri mazuri. Umenipea hata wale tulisoma na wao wengi, Bwana walisoma hawakupata kazi, lakini mimi sikusoma, lakini umenipa biashara. Hiyo ndio tuabudu Mungu kwa uzuri. Guza jirani yako, unaelewa mpaka sasa? Haleluya. Kuinua mikono nione kama umeelewa kuabudu ni kufanya nini. Tuone kama utainua vile ulikuwa unainuaga hivi. Haleluya. Kuabudu unaweza ona worshiper, angalia hata kwa TV wale wanaabudu, hata wasugu na watu wengine, anainua kabisa hivi.
Hakuwagi na hii ati ya kuinua hivi, ni kama unashikilia hapa. Kanije gagaitenda gacionwo. Nainua tu vizuri. Nasema Baba na kuabudu. I worship. Unaona hata macho inatoa uwezo wa Bwana, macho ina ujasiri. Haleluya. Na saa hiyo akili zako ziko kwa Mungu. Saa hiyo moyo wako iko kwa Mungu. Saa hiyo masikio unategea Roho Mtakatifu because anaweza kukuambia kitu. Praise the Lord. Haleluya. Haya, hapa mbele inasema aje? Namba 2 inasema aje?
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Ehe.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Kwa utakatifu. Ngoja. Huwezi ukaabudu Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ni kweli? Wangapi wanajua hivyo? Na wale hawakumbuki. Haya. Mungu ni mtakatifu. Twafaa kuwa watu watakatifu kama Mungu. Nikionaga mundu niendaga gwitheria muno. Wakati unaingia kwa worship, maana worship ile ule anakujaga hapo haraka ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kuabudu. Na kuabudu ndio nimesikia kwa Roho Mtakatifu akuwe na desturi fulani unafaa kufanya hivi. Nikiokoraga riri, mtu anaweza abudu hivyo, uone ameanguka peke yake. Si kwamba amekubali kuingia. No kuria angĩ nginya rĩitho rigũitĩka. Ona mangĩ rĩ nĩ marũrũ mũno. Kangĩkoima kakihagĩrwo. Ngai. Gakarega kuma katika jina la Yesu. No ni karaga ni tondu ki kuna mambo iko hapa, sema kuna mambo iko hapa. Mambo ikitoka hapa iingie kwa Mungu itatoka bila kujua. Hata kama unasikia inakuchoma, sababu inakuwa ni kama imetoka kwa gas. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiona mtu analala umwambie anaitwa hapa tumalizie maombi. Praise the Lord. So saa ile unaabudu kuna chain nyingi zinafunguka. Kuna minyororo nyingi sana huwa inakatikaga katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ni werega, yani umejikana. Unaona sasa Mungu akuja kusaidie. Unaweza kuta mtu mwingine amepiga magoti mara moja ameanza kujiroro peke yake. Hiyo ni kumaanisha kuna level ingine ameingia ya worship. Maana Daudi hakuwa akiangalia yeye amefaa nini. No ithuĩ turoraga waturia maru roka na nguo nĩ yagĩa gĩko rũkũngũ Ngai naiguo ndĩrahũrĩte na ĩngĩ ĩrarĩ dry clean. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ worshipĩte gũkũ na nĩ ndĩrenda Ngai atũteithie. Ameworship mpaka ametoa sweta. Nianza kusema Baba nakushukuru sababu haoni kitu. Mpaka amesikia joto. Ameworship. Ameworship. Maana mahali yako sasa ni ndanona mundu. Kuna wakati niliabudu na si safari moja. Ninakumbuka kuna wakati niliabudu mpaka macho yangu ikafungana. Nathikiriria wega. Nikasikia macho yangu haioni na nimefungua na sioni. Nilikuwa nimepiga magoti. Nikaabudu, nikaabudu, nikaomba, nikasikia wacha niingie ingie. Kule andũ menda kuhoya makiroraga andũ ũrĩa marahoya. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Coka hũgũka ningĩ kana nĩ marona. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, alipia jirani yako, hakuna mahali utaenda. Utakaa hivyo miaka mingi sana ukiwa umekaukiwa. Jifunze kufunga macho. Unaabudu, unaomba, unasikia ni kama unanyitwo nĩ ngoro, ũrĩa kana karĩra kinya ũkaigua kambĩgua gagathiĩ na mbere. Yaani unaingia, unazama, unaendelea, hakuna kufungua. Tondu wambirie kuhingũra kuona itũra ibangĩtwo, wone ũgwĩkĩrĩte nguo ĩhana atĩa, uone hii kiatu ya mtu fulani, uone hii kichwa ya huyu alitengeneza nywele namna gani. Hĩndĩ ĩyo no worship wĩnayo, nĩ kwaria ũraria, hakuna worship iko hapo. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo si worship. Worship mtu atakaye kuona kitu kingine, anataka kuona tu Mungu. Anaona Roho Mtakatifu. Unaona Mungu amekaa kiti chake. Unaona Yesu pale, mpaka unaona Mungu ameina, amesimama. Unaendelea. Mpaka rĩu nĩwambĩrĩria kwĩrigwo, nĩkĩo ũkora mũndũ ambĩrĩria gũthioma ona taigĩrĩirwo guoko. Sababu ameingia. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutakubali kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo mbele inasema haya, twende hapo mbele sasa.
Sauti ya Bwana i juu ya maji.
Ehe.
Mungu wa utukufu alipiga radi.
Ate Mungu wa utukufu alipiga.
Alipiga radi.
Alipiga, alipiga ama Okay, alipiga radi.
Alipiga.
Bwana yu juu ya maji mengi.
Mungu ama Bwana ako juu ya. Haleluya. Ati imeanzia kusema aje?
Sauti ya Bwana i juu ya maji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ile ninawaanoint hapa. Ninawaanoint na nini? Na mafuta. Si ni kweli? Neguo. Maji inamaanisha utukufu wa Mungu. Saa ile unasikia sauti ya Mungu iko juu ya maji mengi. Ni kumaanisha kuna wakati mnasikia nikiomba ninasema aje? Kubali kuzama ndani. Kuzama ni kumaanisha kuna mtu anaweza ogelea hapa kwa maji kidogo. Sema ati ninaoga, ninaogea hapa. Tigwithambira haha ndoro tene ndĩraririkana twanyitaga mathanjĩ ũguo haha. Ũkahũra maĩ ũkomete ndoro-inĩ. Ũkaitĩrĩria ndoro magũrũ ng'ong'o na tene gwĩthambĩra tondũ nĩwetigĩra gwĩka atĩa? Unaogopa kwenda wapi? Lakini yule anajua anakujaga anaitia shwi. Hii anapiga katika kuomba, katika kusikia unazama, lazima uzame. Lazima usikie unazama. Na nikiokora worship pale, hataki kukaa katikati sana ya watu. Sababu huyu anaanza kukohoa hapa. Huyu anaanza kuchukua sweta ati umekalia, akugiragie uhoe. Worship anataka kuwa mahali anaweza inua mikono. Na ndio karora worship ota gugu. Kuna worshipers. Naweza kuta hivyo. Haleluya. Sauti hiyo ya Bwana ikiwa juu ya maji mengi, na sisi tunafaa kuwa pale ili hiyo sauti yake itusaidie. Sauti ile akiitaja, sauti yake akizungumza jambo, mambo makubwa inafanyika. Endelea mbele, inasema
Sauti ya Bwana ina nguvu.
Ina nguvu.
Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Naam, Bwana aivunja vunja mielezi ya Lebanoni.
Amen. Haleluya.
Amen.
Angalia hapa ili uweze kupelekana. Sauti hiyo ya Bwana inaivuja vuja mielezi ya Lebanoni. Maana yake Biblia inasema aje? Tutataja jina lake na kwa jina lake tutakemea mapepo, na kwa jina lake tutaombea wagonjwa, na kwa jina lake makubwa itafanyika. Ikiwa inavujavuja mielezi ya Lebanoni. Mielezi ya Lebanoni ni miti mikubwa katika mlima ule wa Lebanon. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inapasua pasua. Yaani akisema inamaanisha sauti yake Mungu ina nguvu hivi kwamba akisema jambo, jambo hiyo inafanyika mpaka inapasua pasua. Biblia inasema hata inapasua miamba. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo sauti yake tukitaja kwa sauti, tukiitaja kwa nguvu, yani ukisikia unakaa katika nguvu, katika mamlaka, unaitaja ukiwa na uwezo. Lakini wengine wanasema Baba katika jina la Yesu Kristo, ndio unaikotoa na kila mura ya Mwathani Yesu te ya ni tare kijana. Baba katika jina la Yesu Kristo, mimi nataka tu hiyo githeri iive sahi sahi. Si unaenda unaekelea nyungu mikono ama unainua hapo kama utashomeka na unasema natangaza hii moto haitakwisha. Lakini githeri rĩu kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ aragia koneka tarĩ gũthaka arathaka. Ona githeri ũngĩkĩhoera gĩtikahorerwo nĩ mwaki. Atete pastor. Anything. Ambia jirani yako anything. Na kupitia hiyo sauti yake ukiitumia wewe, maana tumepewa nguvu na mamlaka. Hiyo sauti yake inakemeaga magonjwa. Yaani ikisema ondoka katika jina la Yesu Kristo, ni sauti ya nani? Ni sauti ya nani? Wataenda kuwa na hinya. Ni sauti ya nani? Ya Mungu. Akisema natangaza, hiyo inatangazika katika jina la Yesu. Hapo mbele inasema
Sauti ya Mungu, samahani, mstari wa 6. Airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama wananyati. 7. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto.
Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa, Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi.
We, haleluya. Ni sauti gani hiyo? Yaani ikiwa Bwana, kuna mahali Biblia inasema Bwana akiwa upande wangu nitaogopa nani? Ikiwa anapasua mierezi ya Lebanoni, ikiwa anapasua miamba. Haleluya. Haleluya. Ikiwa sauti yake inashalisha, yani gushiarithia. Haleluya. Praise the Lord. Yani kupitia hiyo sauti ya Mungu mambo makubwa inafanyika, lakini si hatutaki kutumia hiyo sauti tukakahara. Lakini kama yake inapasua, hasemai polepole kuwe na maji. Hasemagi hivyo, nasema na nguvu na kuwe na maji. Ukiwa na authority, kuna authority inatoka ndani ya roho, ndani ya moyoni. Wangapi wanaweza wekelea mtu mkono hapa akiwa mgonjwa? Gutire, onyesha watu wa dunia mzima hakuna. Onyesha dunia mzima hakuna mtu anaweza wekelea mtu mkono apone. Mnaona? Jihi. Na tuli ahonoku. Haya, kihurage ithimu ninditigagira. Praise the Lord. Kupitia sauti na mamlaka ya Mungu, maana Biblia inasema tumepewa mamlaka. Sema tumepewa mamlaka. Kuma umuthi. No amenya murono na YouTube. Mukiuga mutingihota kuhoera mundu. Eh? Yaani Mungu ametupea nguvu na mamlaka eti tutafukuza pepo. Haleluya. Kio murakora ndi iki haha. Na mutiramenya niki kirathi na mbere. Sababu hatutaki kushikanisha mambo yote, kuelewa sisi ni akina nani katika ufalme wa Mungu. Hatutaki kuelewa tumeitwa tufanye kazi gani. Biblia inasema enendeni kote mkahubirie watu wote na dunia mzima, na mkiwabatiza na mkifukuza pepo. Wangapi wanaweza fukuza pepo? Kumbe kuri aria uyu oya biũ, toya video uyu ayo oya biũ, toya rĩngĩ huyo. Ameweka chini. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Lazima tuwe na imani, lazima tujiamini na tuelewe ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka. Tunasema revival iko karibu kuingia, itaingia na hatuwezi wekela mtu mgonjwa apone. Ndituetwo nĩ jirani ũgathiĩ. Haleluya. Tigũtinda ũkiuga atĩ nĩ wĩna namba cia pastor, tondũ pastor nĩ wewe. Haleluya. Haleluya. Usiniwache peke yangu. Na mumeambiwa mnaniwacha peke yangu. Na baki mimi nilipewa kazi ya madhabahu. Sijaashiria na nyinyi mmeenda. Wacheni tukae na tufanye kazi ya Mungu. Ukiitwa na jirani anasikia kisungusungu. Enda na authority. Haleluya. Na uende umwekee mkono natangaza. Siku moja niliitwa na mtu mwingine. Alikuwa mgonjwa sana huko town. Niambia ni mgonjwa sana. Niliita mtu mwingine, ndugu mwingine. Tukaenda kwake. Nikakuta baba ameparara. Ameparara, onage kama maguta maya magũkama. Alikuwa ameparara. Kaenda nikamwekea mkono, nikasikia ni mbaridi sana. Yeye mwenyewe ni mbaridi. Ni mtu mkubwa hivi, nikamwekelea mkono. Nikasikia ni mbaridi. Nikatangaza uhai. Machozi kaanza kumwagika peke yake. Ikaanza kumwagika peke yake machozi. Nikatangaza uhai. Haleluya. Nikatangaza uhai. Yeye machozi yake ikaanza kumwagika pole pole, akaanza kulia, akaanza kulia. Nikasikia ameanza kuwa moto. Natangaza uhai katika jina la Yesu Kristo. Nikakemea maroho yote ya ugonjwa na maradhi kwa ujasiri kwa nyumba yake. Uliza jirani yako, unaweza hivi? Mwambie kwambie mwambie ninaweza. No kũrĩa andũ metigagira niambukizwa na hiyo maroho nipige. Unapigwa kwa nini ndani Yesu amakaa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa nguvu na mamlaka. Haleluya. Tukitaja hiyo jina la Mungu, maana linapasua pasua mielezi ya Lebanoni. Haleluya. Maana linapasua hata miamba. Tasema mlima uondoke na mlima itafanya nini? Ni lazima tumwabudu katika ukweli wake. Lazima tumwabudu. Kumwabudu ni kusema aje? Fanya mapenzi yake. Fanya vile inafaa. Endelea kumwamini. Endelea kusimama. Endelea kutangazia watu. Endelea kuona akiweza yale haiwezekani. Endelea kuambia watu matendo ya Bwana ni gani. Endelea kuambia watu vile alikuwa anafanya Mpaka leo anaweza fanya. Biblia inasema ya kwamba Mungu, tumesikia na masikio yetu matendo ambao ulitenda wakati wa baba zetu, ulifukuza mataifa ukawaketisha pale. Haleluya! Anza kutangazia watu, maliza maroho ya uoga, simama vizuri na utangaze hiyo sauti ya Bwana ndiyo nitasikia. Masauti mengine haitaweza kunifanyia kazi, lakini sauti ya Jehova ambaye ikitaja makubwa, nikiitaja makubwa inatendeka. Hiyo sauti ambaye Petro alisema, kama ni wewe Bwana niambie nikuje. Petro akaanza kuzama, na wakati yule Yesu akasema, njoo Petro hapa, mimi niko pamoja na wewe. Na hivyo basi wakati aliamini, alikanyanga maji, akaanza kutawala, akaanza kusimama, akafika mahali Yesu alikuwa. Na hiyo sauti ya Bwana ndiye Danieli alitumia wakati aliwekwa chini katika jina la Yesu. Mahali kulikuwa na simba, walikuwa karibu amumeze katika jina la Yesu. Rũgamai na igũrũ. Na hiyo sauti ndio akina Shadrach, Meshach na Abednego ndio walitumia, na wakasema ya kwamba itakuwa siku hiyo hiyo sauti ndiye walitaja, na wakasema ya kwamba huyo Mungu ambaye mlikataa, sisi hatutainamia miungu zenyu, tuna Mungu mmoja. Angalia hapa tafadhali. Tuna Mungu ambaye tutainamia, jina lake ni Yehova. Hiyo miungu zenyu za Baali hatutainamia, tutainamia huyo Mungu wa mbinguni. Wakaambiwa tutawaweka kwa moto, wakasema tuwekeni, nyinyi hamtaweza kututoa, lakini yeye mkituingiza ataingia pamoja nasi. Haleluya! No nginya tugie na ujasiri, especially wakati kama huu